Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana wewe ambaye unaitazama Mkemia TV toka Dar es Salaam, Tanzania, kwa update mbalimbali za kimichezo, burudani, entertainment na habari zote ambazo unatakiwa kuzipata kwa wakati. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa ligi kuu ya Tanzania bara, moja kati ya story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana ni kwenye harakati za usajili, na nitagusia kwenye masuala mazima ya klabu ya Simba Sports Club ambayo imeonekana ikiwamezea mate baadhi ya nyota wa kimataifa. Mmoja kati ya nyota ni Adebayor ambaye tayari watu wengi wakizungumza kwamba ameshamwaga wino kupitia klabu ya Simba, lakini mwingine ni mchezaji wa kimataifa Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Yanga. Hivi karibuni mkataba wake umekwisha na kuachana na klabu hiyo. Klabu ya Simba inasemekana na inazungumza kwamba inatamani kumsajili nyota huyo, na msemaji wa Simba Ahmed Ally ameonekana kulitaka hilo na kulizungumza hilo katika moja interview yake ambayo ameonekana akizungumza kwamba Saido ni mchezaji mzuri na kila timu inatamani kuwa na mchezaji wa aina ya Saido Ntibazonkiza. Hivyo basi inasemekana kwamba klabu ya Simba inammezea mate na inayomhitaji winga huyo kwa maana ya Saido kuja kuwasaidia kwenye timu yao. Na Simba pia imehusishwa na baadhi ya wachezaji mbalimbali akiwemo Msuva, lakini pia Aziz Ki na wachezaji wengi. Lakini pia moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akiimbwa na kuzungumzwa sana ni Moses Philip ambaye hivi karibuni ameonekana kuaga kwenye klabu yake, na inasemekana kwamba siku kadhaa nyuma alikuwepo Bongo, kama ambavyo inazungumzwa kwa Adebayor kwamba anatakiwa kutua Bongo ama ameshawahi kuja Bongo na kuja kusaini kandarasi ya mkataba wa miaka miwili. Hayo ni maneno ya ungwana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na klabu ya Simba kwamba wana mpango wa kumshusha Adebayor, Msuva pamoja na Ntibazonkiza. Bila kusahau Moses Philip ambaye ilisemekana amesaini mkataba wa awali toka mwanzo wa msimu 2020 2021 ambao unakwenda kumalizika si muda mrefu, kwa maana ya kwenda ukingoni. Hivyo basi maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake kuhusiana na usajili. Lakini pia sasa hivi tunayo nani zaidi ambayo Simba inaonekana kushika kinara zaidi kwa kukimbiza kwenye zile kura. Simba sasa hivi ina takriban ya kura 49,000, ni sawasawa na milioni 49 ukipiga mahesabu, na Yanga ina kura takriban 33,000 na imepitwa na Simba kwenye kura nyingi zaidi. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi na swala kubwa limekuwa ni swala zima la usajili ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumza. Simba inaonekana kuja na kasi, lakini swala jingine ni kuhusiana na kocha, na CEO wa Simba Barbara ameonekana kuzungumza kupitia mtandao wa Simba App na kuweka wazi zaidi ya makocha 100 wametuma CV zao na kutaka kuifundisha klabu ya Simba. So mambo yamekuwa mengi sana na story ni nyingi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na imekuwa kwamba ni taratibu ligi ikiwa inaelekea ukingoni, na mambo yamekuwa mengi kwamba kila mtu anazungumza lake kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Na Simba wameonekana kuwamezea mate baadhi ya nyota wa kimataifa mbalimbali, ambavyo huko nyuma nimetoka kukwambia kwamba wanammezea mate Adebayor ambaye mwanzoni kabisa mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa wakurugenzi ndani ya bodi ya Simba Salimu Try Again alizungumza kuhusiana na mchezaji Adebayor ambaye yeye alizungumza kwamba kuna wakati alizungumza na agent wa Adebayor na alimsifu sana kusema Adebayor ni mchezaji mzuri na Simba inatamani kuwa na mchezaji aina wa Adebayor. Kwa hiyo hivi karibuni mambo yameibuka tena, wengine wanasema Adebayor alishawahi kuja Tanzania na kusaini kandarasi ya mkataba. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, stories zimekuwa nyingi na mambo yamekuwa yakizuka kila baada ya siku. Ikumbukwe tu hivi juzi kati mmoja kati ya mjumbe wa bodi amejitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu klabu ya Simba, na wengine wameonekana kutokupendezwa na kile ambacho kimezungumzwa na mmoja kati ya mjumbe wa bodi ya ligi kwa maana ya Kassim Dewji. Amezungumza baadhi ya vitu ambavyo watu wengi hawakuonekana kupendezwa navyo kutokana na kile ambacho amekuwa akikizungumza, na wengine wakaenda mbali zaidi na kuzungumza maneno tofauti na kuzungumza mawazo tofauti kwa kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Simba inaelekea kwenye Uchaguzi mkuu. Kwa hiyo watu wanazungumza kwamba kuelekea kwenye uchaguzi mkuu basi maneno yatakuwa mengi zaidi, lakini licha ya mjumbe wa bodi amejitokeza pia shabiki wa Simba Mheshimiwa Hamis Kigwangwala ambaye pia ametoa comment yake na yeye ameielekezea moja kwa moja kwa Mohamed Dewji kwenye lile swala zima la uwekezaji kwa maana ya ile bilioni 20 ambayo imekuwa ikizungumzwa mara kadhaa. Watu mbalimbali wamekuwa na maoni mengi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na wengine wamekuwa wakizungumza kwa nini mambo haya huwa yanatokea baada ya Simba kuonekana kufanya vibaya, kwa nini yasitokee wakati Simba inachukua ubingwa ama inapitia furaha kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakizungumza. Kwa hiyo maneno yanaendelea kurindima kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mtu anakuja na jambo lake kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Wengine wanaenda mbali na kusema haya yanatokea kwa sababu Simba si muda mrefu inaingia kwenye uchaguzi mkuu, kwa hiyo mambo lazima yawe mengi. Kwa hiyo wewe ambaye unaifuatilia Mkemia, tutakuwa tunakuletea zile update mbalimbali ambazo zinatokea kwenye michezo, burudani, entertainment na kila kitu ambacho unatakiwa kukipata kwa wakati sahihi utakipata. Jambo kubwa sasa hivi ni kuhusiana na usajili. Klabu ya Yanga haikuhusishwa kabisa na usajili wa aina yoyote ama kuwanyatia nyota yoyote, ukiachiana na moja kati ya mchezaji ambayo imeonekana kwamba kuwa na bato baina ya Simba na Yanga, ambaye ni mfungaji bora kwenye ligi ya Uganda, ambaye amekuwa akitajwa sana kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye ni nyota ambaye anatarajiwa kutua nchini Tanzania. Atakwenda kwenye klabu gani? Basi endelea kuifuatilia Mkemia TV. Lakini swala zima la usajili kuhusiana na klabu ya Simba imedondoka kwa nyota kadhaa ambao nimekutajia. Moja kati ya nyota ni Moses Philip ambaye tayari usajili wake umeshazungumzwa, lakini pia Msuva, lakini pia Saido ambaye ametoka katika klabu ya Yanga na baadhi ya nyota wengine kibao, akiwemo pia huyu Mganda ambaye anagombaniwa na timu zote mbili ikiwemo Yanga na Simba. Nani ataokota dodo? Lakini kuhusiana na wachezaji wa ndani, Mpole ameonekana kuwaniwa na baadhi ya klabu mbalimbali ikiwemo Geita ambayo ndio timu ambayo anaichezea na anatarajia kuongeza mkataba, japokuwa vigogo wa soka wanammezea mate na kumhitaji katika klabu zao. Yupi ambaye ataibuka kumchukua Mpole ambaye sasa hivi ana magoli takribani 14 na ligi bado haijamalizika? Kwa hiyo bado vigogo ni kama wanachuana hivi kwenye hii bato. Nani atashinda hii bato? Mimi mwenyewe sifahamu. Cha msingi endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Hakikisha pia unatufollow kwenye page zetu za Instagram, tunatumia Mkemia TV. Karibu sana, endelea kufuatilia kwa update mbalimbali za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Tetesi za usajili ndio swala ambalo limekuwa likizungumzwa.